Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Kasi Media, hope uko poa. Mimi ni Yusuf JR. Tunafahamu leo ni Throwback Thursday na mimi nakurudisha nyuma mpaka mwaka 2008 ambapo tunafahamu ndio rasmi kundi la MIGOS lilianzishwa likijumuisha wasanii watatu ambao ni Offset, Takeoff pamoja na Quavo, na kundi hilo limekuwa likifanya vizuri kwa takriban miaka 15 na kujizolea umaarufu mkubwa duniani kote. Sasa tunafahamu mwaka 2022 miongoni mwa waliokuwa wanaunda kundi hilo, hapa namzungumzia Takeoff, aliwahi alipoteza maisha baada ya kupigwa risasi, na kundi hilo likaonyesha kama vile limekuwa likilegarega kutoa nyimbo zake na mambo kama hayo. Sasa kama ulitegemea kutakuwa na kundi hilo tena la MIGOS, sahau kuhusu hilo, kwani Quavo kupitia wimbo wake mpya ambao unafahamika kwa jina la Greatness amesikika akisema hakutakuwa na kundi hilo tena, usiulize kuhusu kundi, ameshaenda, haliwezi kurudi. Wengi wamekuwa wakijaji kuhusiana na hii rhymes ambayo inapatikana kwenye wimbo wa Greatness, huu ni wimbo mpya wa Quavo. Kwa nini kutakuwa na kundi hilo? Kwa sababu huenda Takeoff hayupo ambaye alionekana kama kiongozi kwenye kundi hilo akiwa shepu na maisha yakiendelea kama kawaida. Sasa usiulize kuhusu ameshaenda, kwa maana ya kwamba Takeoff tayari ameshaondoka. Sasa kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kundi hilo la MIGOS lilivunjika Mei mwaka jana, nazungumzia mwaka 2022, baada ya Offset kujiondoa na kumunfollow Quavo pamoja na marehemu Takeoff, lakini kuna tetesi zimekuwa zikisambaa zikidai sababu za kuvunjika kwa kundi hilo ikihusishwa na Offset alitoka kimahusiano na ex wa Quavo anafahamika kwa jina la Swizz. Tuambie mtazamo wako baada ya kundi la Offset kuvunjika. Share na sisi kupitia ukurasa wa Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok, unapatikana kama Kasi Media TZ, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike kile ambacho kinaendelea kupitia YouTube channel ya Kasi Media. Hara boy Yusuf JR.